Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji mahali popote ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matumaini yangu kwamba unaendelea na saumu yako na Mwenyezi Mungu inshallah tutakabalie saumu zetu sote inshallah, na atupe siha na afya kuweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtazamaji, kwa heshima na taadhima, Ijumaa hizi zilizosalia tutakuwa na kitengo hiki ambapo tutakuwa na masheikh mbalimbali kuweza kuzungumzia mambo mawili matatu ya Ramadhan, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, studioni tuko naye Sheikh Hassan Kinyua Omari ambaye si mgeni sana ndani ya shirika la utangazaji nchini KBC, ya sana sana huwa hapa kwenye Channel 1 KBC yetu ile Y254 na vile vile pia Radio Taifa. Yeye ni afisa mkuu wa Peace League Africa na vile vile pia yeye ni mwenyekiti wa Rahma Muslim Welfare Society. Zaidi ya yote, kumbuka yeye pia ni mhadhiri wa somo la dini katika chuo kikuu. Mtazamaji, bila kupoteza nukta wala sekunde, nimpishe Sheikh Kinyua atupe kalima kidogo kuhusiana na umuhimu wa mwezi wa Ramadhani. Sheikh Kinyua, karibu sana.
Asante sana ndugu Mwamkondo na vile vile shukran sana watazamaji. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kupata fursa kama hii kwa sababu ni fursa adhim hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na katika siku ya Ijumaa ambayo kwamba ni siku muhimu sana katika tarehe ya Kiislamu. Na Bwana Mwamkondo, kila unaponiarifisha usisahau kuniarifisha kama vile vile mkufunzi ama mhadhiri wa lugha ya Kiarabu katika vyuo kadha nchini Kenya na hasa katika Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies na International Jamia of Languages and Professional Studies. Na kwa nini nitaje ukufunzi ama uhadhiri wa lugha ya Kiarabu? Kwa sababu hiyo ndiyo nyanja ambayo kwamba inajulikana ulimwenguni mzima, si Kenya tu, bali inajulikana ulimwenguni mzima kwa kuwa ni mhadhiri wa lugha ya Kiarabu. Tuko wachache sana Kenya, tuko wachache sana katika East Africa, yani mtu ambaye kwamba aweza zungumza lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili bila kutetereka mahala popote. Na mpendwa mtazamaji, tuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kueleza umuhimu wake. Umuhimu wa kwanza, ukimwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia chochote kwenye Qur'an, ujue si kitu cha mchezo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'an tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Enyi ambao kwamba mmeamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhiwa walikuwa kabla yenu. Kwa nini? La'allakum tattakun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ramadhan ni mwezi mkubwa sana, ni mwezi mtukufu sana kama ilivyoeleza Qur'an. Na umuhimu mwingine wa Qur'an wa Ramadhan ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhan ambao kwamba imeteremshwa ndani yake Qur'an. Ikiwa Qur'an ndicho kitabu kikubwa zaidi kwa Uislamu, ikiwa Qur'an ndiyo source ama ndiyo chimbuko la sheria zote za kidini za Kiislamu, basi ujue mwezi huu ni muhimu sana kwa sababu Qur'an iliteremshwa ndani ya mwezi kama huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwambia ilipokuwa ikikaribia Ramadhan, anawakusanya maswahaba kana kwamba kuna maswahaba walikusanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafikiria kuna jambo kubwa yani limetokea ambalo kwamba waitiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaanzia khutba yake mahala akafika akamwambia, kad adhallakum shahrun adhimun, hakika umewafinika nyinyi, unakuja karibu, unawakaribia nyinyi, shahrun adhim, mwezi mtukufu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazidisha akasema, awwaluhu rahma, mwanzo wake ni rahma, wa ausatuhu maghfira, na katikati yake ni wakati wa kusamehewa madhambi yetu, wa akhiruhu itqu minan nar, na mwisho wake ni kuachwa na moto. Hakuna mwezi wowote ulimwenguni ambao kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kugawanya vigawanyo vitatu, hakuna. Na ulama yoyote ama mwanachuoni yoyote akwambia iko, basi mjue huyo ni mwanachuoni fake, ajielewi. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao kama ni mtukufu sana, ukagawanywa vigawanyo vitatu, na utakuta Ramadhani zote maishani huwa ni rahma kweli. Chunguza miaka yote mtazamaji, wewe ambao kwamba pia si Muislamu, Ramadhani zote ulimwenguni, hata kama kuna ukame namna gani, lazima kunyeshe. Chunguza miaka yote, usiangalie mwaka huu, miaka yote, kila kukiwa na ukame, kukiwa na vita, lazima vita visimame bila kusimamishwa ni mtu. Ya pili, au aulu rahma wa ausatu maghfira, katikati yake ni maghfira, wa akhiru itqu minan nar, na mwisho watu watuachana moto. Mwezi huu ndio mwezi ambao kwamba una ibada ambao kwamba haiko katika mwezi mwingine kabisa, ibada ya tarawih.
Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi mbili, kuna hadithi mbili, moja sema man swama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Man swama ramadhan, yote mwenye kufunga Ramadhan imanan, kwa iman, wa ihtisaban, na kutaka thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa madhambi yake yote. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ukiniangalia mimi saizi hapa na ndugu yangu Mwamkondo na Muislamu yote unayemwona duniani leo hana madhambi yoyote. Na ndio maana wa sisi Waislamu tunaomba tufe sehemu tatu ama nyakati tatu. Ima ufe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu sasa utakuwa wafa na wewe huna madhambi yoyote. Kwa hivyo anayekufa Ramadhan sisi huwa tunamuonea kama wivu, yani ya Rabbi, ingekuwa ni mimi nimekufa hii Ramadhan, usamehewe madhambi yako, ufe ukiwa huna madhambi. Ya pili ni wakati mtu yuko ndani ya ibada ya haji, mtu kama huyu anakuwa amesamehewa madhambi yake yote. Na of course watu watatu ni ambao kwamba wamekufa katika kufanya kazi ama kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mwezi mtukufu sana, mwezi mtukufu wa Ramadhan, maana Muislamu yote unayemuona basi ujue amesamehewa madhambi yake. Nami natoa bishara kwa Waislamu wote wanaotizama televisheni hii, ikiwa ni Kenya ama Afrika Mashariki ama Afrika ama ulimwengu mzima, congratulations for you have no any sin. Marhaban bikum wa bisharatan lakum ala annahu laisa indakum ay dhanba ayuha almuslimun. Kwa hiyo lazima tuseme alhamdulillah. Anayetizama television saa hizi amwambie Mwenyezi Mungu na kushukuru kwa neema ya dini, na kushukuru kwa neema ya kupata Ramadhan, na kushukuru kwa neema ya kunisamehe madhambi yangu yote. Kwa hivyo hilo ni kitu kubwa sana. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kuwa siku ya Kiyama kuna milango mingi ya kuingia peponi na mmoja unaitwa Rayyan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia la yadkhuluhu illa swaimun, hawatoingia mlango huo wa Rayyan isipokuwa watu ambao kwamba walikuwa wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mpendwa mtazamaji, nafikiri haya yanakutosha kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan una fadhila nyingi sana. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia kila amali katika Ramadhan inaongezewa fadhila zake. Ulama wengine wanakuambia mara 17, ulama wengine wamekubaliana mpaka mara 27. Maana leo niko darsa katika televisheni hapa, naandikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na ndugu Mwamkondo tuliweza kusaidia watu kwa darsa mara zaidi ya 27. Nakumbuka Alimamu Shafi'i radhiallahu anhu alikwambia babu min alilmi nataallamu, mlango wa elimu wote ambao kama tunausoma, khairum min alfi rakaatin tatawua, ni bora kuliko rakaa 1000. Watu wengi hawaelewi, kila unapokuwa unafanya ibada ya kutoa darsa misikitini ama kukaa msikitini, ukawa wewe katika msikiti unaweza kufanya ibada, unasikiza darsa, unamshinda mtu mwenye kusoma rakaa 1000. Kwa hivyo wewe unatizama katika televisheni saa hizi uko ndani ya ibada. Kwa hivyo kama kuna mtu amelala kando yako, mwamshe, mwambie amka kwenye ibada ya kusikiza darsa. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana, hasa tunahimiza Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tuweze kuhakikisha kwa kuwa tunahudhuria darsa misikitini. Jana nilikuwa Garissa, msikiti wa Mariam, Masjid Mariam pale Garissa, na nikawaeleza watu masala haya, nikawaambia lazima tuweze kuhakikisha kila wakati tuko katika darsa za Ramadhan. Kabla hapo nilikuwa nimeenda msikiti wa Mwingi, nikawaambia watu wa Masjid Nur pale Mwingi lazima tuhakikishe tunafanya darsa katika Ramadhan. Na ndio maana mpendwa mtazamaji, Ramadhani zote kutoka tarehe 1 mpaka 30 wanaambia wanaoniajiri, tafadhali nipeni ruhusa niweze kufanyia umma kazi, kutoa mawaidha. Uzuri ni kwa kuwa katika chuo kikuu cha Nairobi na katika vyuo vikuu nchini Kenya, anayefanya kazi kama mhadhiri kuna kitu inaitwa community service. Kwa hivyo natambulika kama mmoja ninaosaidia chuo kikuu kuunganisha watu Kenya nzima, kwa sababu huwa Ramadhani 1 mpaka 30 natembea miji miwili ama mitatu. Yani Kenya ikimalizika Ramadhan huwa nimetembea miji yote nchini Kenya. Ndio maana watu wote Kenya wananijua kwa sababu sibagui, ikiwa ni Garissa, ikiwa ni Mandera, ikiwa ni Wajir, yote kuhakikisha kwa kuwa tunazungumzia watu kuelewa Ramadhan kwa lugha ambayo kwamba wanaielewa. Ikiwa ni Garissa tunazungumza Kiarabu, ikiwa ni Mombasa Kiswahili, ikiwa ni Embu tunazungumza Kiembu. Almuradi, mpendwa mtazamaji, tuweze kuchukua fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Quran, kwenye hadithi al-Qudsi, asawmu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitailipa. Mpendwa mtazamaji, hakuna ibada yote ingine katika dunia ambayo kwamba inasemekana ni ya Mungu ati atalipa anavyotaka. Ukiangalia kusoma Quran, ukisoma Quran mpendwa mtazamaji, unajua kila harufu moja unapata thawabu 10.
Ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba unapokuwa ulipo wewe mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Ikiwa umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu naye anakushukishia rehema 10, anakufutia madhambi 10, anakuondolea shida 10. Almuradi kuna kila kitu kimeelezwa. Lakini Ramadhan, mwanachuoni yoyote atakwambia ati ukifunga saum unalipwa thawabu kadhaa, huyo ni mrongo. Mwambie arudi shule ukasomeshwe, kwa sababu Allah anasema asaumu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitailipa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitailipa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, ayyama ma'dudat, ni siku zenye kuhesabika. Faman kana minkum maridan, yoyote anayekuwa katika nyinyi mgonjwa, au ala safar, ama atakuwa ndani ya safari, fa'iddatu min ayamin ukhra, basi alipe siku za mbele. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun tu'amu miskin, na wale ambao kwamba Ramadhani inawakweza, wewe ni mjamzito ambao kwamba ujauzito wako hukuruhusu kufunga, basi unaruhusiwa usifunge, lakini utatoa fidia. Wewe ni mgonjwa, mgonjwa ukweli, si kukohoa, unakohoa kaha kaha, unasema mimi sifungi bwana, nakohoa. Wewe ni mrongo. Jana namuona jamaa apiga biriani, baada ya kupiga biriani aila tena pilipili, baada ya kula pilipili alipomaliza akachukua gomba akaanza kutafuna. Namwambia vipi ndugu yangu, mbona ufungi? Asema bwana mimi ni mgonjwa. Mgonjwa wapi? Alsa. Namwambia wewe alsa yako haijui pilipili, kwa sababu nimekuwa kula biriani na pilipili. Haijui miraa, watafuna miraa mchana wa Ramadhani. Mpendwa mtazamaji, nasaha yangu ndio tuingie katika kitengo cha maswali kidogo. Ikiwa wewe haufungi, mpendwa mtazamaji, Allah anaturuhusu sisi kutofunga ikiwa tunasafiri. Sasa Hassan Kinyua anasafiri ulimwenguni mzima, kila Ramadhan huwa anasafiri ulimwengu mzima ama Kenya mzima. Sasa utakuniambia kwa sababu nasafiri nisifunge? Juzi Ramadhani ilipokuwa yaanza, naelekea Mombasa kwa ndege, niko airport Nairobi, naona jamaa wankaa saa 2 tutangoja ndege, Waislamu karibu 10 wamvaa makanzu yao na mabuibui, wanaitisha breakfast. Nauliza vipi ndugu yangu? Anambia twasafiri, lakini ni dakika 45 Mombasa Nairobi ni dakika 45 jamani. Akwambia lakini dini imeniruhusu kukula kama nasafiri. Lakini namwambia aliyekufundisha hivyo hakumaliza aya. Allah anakwambia wa antasumu khairul lakum, lakini ikiwa mtaendelea kufunga hata kama mko ndani ya Ramadhan ndio bora kwenu nyinyi. Ikiwa utaendelea kufunga ndani ya Ramadhan hata kama uko ndani ya safari ndio bora kwako wewe. Hakuna raha kama kufunga na Waislamu wenzako, Bwana Mwamkondo, utaamini hilo. Ukifunga na wenzako hata njaa ikakuweza vipi, ukimwangalia Mwamkondo umeona vile labda mdomo umekauka, ukimwangalia mwingine vile ana hasira, unaona si mimi peke yangu. Lakini ati Ramadhani ishe ndio ulipe, inakuwa ni matatizo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruhusu kila anayesafiri kilomita 85 na zaidi asifunge. Lakini zamani ilikuwa ni desert, kuna manyoka, kuna nge vitumbo, kuna maadui, kuna jua kali, watu wanasafiri kwa punda na ngamia. Leo tunasafiri kwa magari, basi tukatae kufunga? Kwa hivyo tufungeni, mpendwa mtazamaji, itakuwa wa antasumu khairul lakum. Na ndio maana Allah akasema asomu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitailipa, kwa sababu saumu kila mmoja ulipwa kivyake. Anayesafiri hulipwa thawabu zaidi kuliko asosafiri. Ule ni mgonjwa ambao ugonjwa ambao kwamba akifunga hautomdhuru sana, basi anaruhusiwa kutofunga, lakini akifunga anapata thawabu zaidi. Lakini dini ya Kiislamu ni dini mzuri sana, inakwambia ukiwa mgonjwa basi usifunge, kwa sababu dini ya Uislamu inakwambia la yukallifullahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifu nafsi yote isipokuwa kile kiasi chake. Wewe una mgonjwa ndio ajijua ugonjwa wako. Ikiwa una ukimwi, ukimwi tayari ushavurugika kiasi ambacho kwamba sasa usipokula tutakuzika kesho kutwa, wewe usifunge, endelea kutumia dawa zako. Lakini ikiwa ni ukimwi umeanza juzi juzi, tuelewa siku hizi ukimwi inakuwa ni kama homa yote. Daktari anaweza kukubadilishia dawa zile ARV uwe unazitumia kwa labda ilikuwa unatumia mchana, akwambie tumia usiku, daktari ndiye akwambie, si ujifanyie. Ama wewe una kansa ambao kwamba labda haijakuwa sana, uende daktari akwambia badilisha dawa, basi unatumia jioni, fanya hivyo daktari anakuambia. Lakini mpendwa mtazamaji, isiwe wewe ndio ujipangia kwa kuwa mimi sifungi. Kwa hivyo lazima mara nyingi uchukue ushauri wa daktari katika masala ya kufunga. Tunakuja katika masala ya kuonja chakula. Hili ni swali limeulizwa karibu misikiti 30 katika hii Ramadhani. Je, nikiwa nimefunga naweza kuonja chakula kama napika? Wanawake wanatupikia. Na hilo swali dada yetu pale aliliuliza. Hakuna thawabu kubwa katika Ramadhani kama wanawake wanaopikia watu chakula. Wanapata thawabu nyingi sana. Mpaka baadhi ya ulama wanawaruhusu wanawake hao kuchanganya swala.
Ikiwa una wageni wengi sana nyumbani na unajua kama utochanganya swala utapata tabu, unaruhusiwa kuchanganya swala mara moja moja kwa sababu ya kupikia wageni, kwa sababu hakuna ibada kubwa kwenye Uislamu kama kulisha watu. Ndio Allah anakwambia wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah anasema katika watu waumini, yutimuna tuama, wanalisha watu chakula, ala hubbihi, kwa kupenda kwao, miskina, yani kupenda kwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwalisha nani? Miskina, maskini, wayatima na mayatima, wa asira na mateka, yani watu waliokuwa jela na wengine unawasaidia chakula. Kwa hivyo wanawake mnaopika chakula, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na mnaruhusiwa kuonja chakula, kwa sababu kuonja kinachofunguza saumu ni kinachopita kwenye koo kikaingia tumboni. Kwa hivyo wewe unapoonja chumvi chakula ama kuonja vile vigawanyo na vichanganyiko na zile dawadawa katika chakula, unatia kwenye ulimi kisha uteme. Na ikiwa wewe kazi yako, usijitie katika kazi ya hakuna. Kuna baadhi ya watu miaka yote hawapiki, lakini Ramadhani sema mama, mimi ndio nitakuwa ngionja chakula. Sasa wewe kisha waonja kisha wameza, wewe umefungua. Lakini mama ambaye kazi yake ni kupika, unaruhusiwa kuonja chakula, lakini usimeze hiyo supu kidogo tu, na si uchukue kipande cha nyama kizima utie mdomoni alafu kimeze. Unaonja, je, chumvi iko sawa? Je, hawaji ziko sawa? Kisha unatema. Unaruhusiwa, mpendwa mtazamaji, na bila shaka nafikiri hapa kwa sababu kuna watu wengine pia wameruhusiwa kutofunga, kama mwanamke ambaye kwamba ana hedhi ama ana nifasi pia anaruhusiwa kutofunga, na mwanamke ambaye kama ananyonyesha, na ikiwa hatokula basi atakosa maziwa kumnyonyesha mtoto, huyu anaruhusiwa kufungua, na vile vile ule ambao kwamba ananyonyesha na asipokula anakuwa ni mgonjwa, hao pia wanaruhusiwa kutofunga, mpendwa mtazamaji, lakini watalipa katika siku za mbele. Mtu ambaye kwamba hafungi na halipi siku za mbele ni mtu ambaye kwamba hatarajiwi kupona. Tumemwona mtu ICU na ni mgonjwa taabani, huyo hafungi, na huyo pia vile vile anatoa tu kibaba yake ameisha. Shukran sana.
Barakallahu fikum, shukran, jazakallahu khair Sheikh Hassan Kinyua kwa mwongozo huo mfupi lakini umeeleweka, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba mtazamaji umeshika yale ambayo umeweza kuelezewa, na swali la dada yetu pia lishajibiwa kule. Sasa sijui ataonja wala atatupikia mtazamaji, lakini kwa sasa labda tu nimuulize Sheikh maswali mawili matatu alafu tumalize kitengo hiki. Sheikh Kinyua, kuna muktadha ambao unakuja kwamba asiyeswali funga yake haikubaliwi. Sijui twajisemea ama ndivyo sheria ilivyo.
Hii ni kujisemea. Hii ni kujisemea. Ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mustaqil, ni independent. Kwa sababu Uislamu una nguzo tano. Una shahada. Bila shahada wewe hujakuwa Muislamu. Kwa hivyo anayetaka kuingia katika Uislamu, watu wengine hudanganya watu. Wajua mimi nimesilimisha zaidi ya watu 10,000 tangu nianze kufanya dawa kwa miaka mingi sana. Sasa nikiambia mtu kama unataka kusilimu, mpendwa mtazamaji, uko nyumbani sasa hizi unasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Ashhadu, naamini kwa moyo wangu na nasema kwa ulimi wangu, alla ilaha, kwa kuwa hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki illa Allah, ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Wa ashhadu, na naamini kwa moyo na nasema kwa mdomo wangu ama ulimi wangu, anna Muhammadan, kwa kuwa Mtume Muhammad Rasulullah ni mtume wa mwisho. Ukisema neno hayo, mpendwa mtazamaji, wewe ni Muislamu, huna haja hata kunitafuta. Hii kauli tumia siku zote, ushakuwa Muislamu. Sasa hiyo, bila hiyo huwezi kufanya kitu kingine. Lakini nguzo ya pili tunajua ni swala. Swala ni muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alfarqu ma bainana wa baina al-akharina swala, au kama qala swala ndio nguzo ambayo kwamba yatufarikishanisha, yani yatutofautisha sisi waumini na wasokuwa waumini. Kisha kuna zaka, kisha kuna som na kuna haji. Hizi zote ni tofauti. Lau mtu haswali siku zote ni Muislamu, ikafika wakati wa haji akaenda haji, haji yake inakubaliwa. Lau mtu haswali lakini wakati wa zaka akatoa zaka, zaka yake inakubaliwa. Ni muhimu tu mtu aweze kuswali, lakini somo yako hata kama uswali inakubaliwa. Lakini mpendwa mtazamaji, kwa nini ukatae kuswali jamani? Kwa nini wewe ukatae kuswali? Na swala ndio nguzo kubwa inayotutofautisha na wengine. Kwa hivyo swala inaswihi, zaka inaswihi, kila moja kinaswihi peke yake. Ndio jana nikiwa kule Garissa nilieleza kisa cha dereva ambaye kwamba alikuwa hawa madereva huiba petrol, diesel kwenye magari. Dereva amesimama ashaanza kuswali Allahu Akbar. Wale wenye kuja kununua mitungi ya maji wakafika ya diesel. Sasa dereva yuko ndani ya swala, Kondakta wake amwambia, bwana mzee, jamaa ashakuja, tuuze mitungi mingapi? Ye dereva hajua akiuza mitungi mitano hiyo lori itatoka hapo. Yuko ndani ya swala akamfanya jamaa akauza mitungi mitatu. Kuuza mitungi mitatu baada ya swala amwambia, bwana leta pesa zangu. Bwana wewe waswali na waiba. Sasa watu waniuliza, je, hii swala yake huyu imeswihi? Kikuswihi swala imeswihi, lakini amefanya madhambi ndani ya swala, lakini swala imeswihi kwa sababu huyu swala huvunjika kwa kula, kunywa ama kuzungumza ama kufanya haraka tatu zilizofuatana. Sasa huyu kwa sababu ajua dini alikunjua mkono mara moja pap, akamuonyesha tatu, akaregesha swala. Kwa hivyo swala imeswihi, lakini amefanya madhambi.
Na swali la mwisho kabla ya kuweza kufunga, kuna wale ambao wanawake na wana waume zao, je, ni mambo gani ambao hawafai kuyafanya?
Naam.
Na kama mimi nina mke wangu wakati wa mala mchana, je, pengine naweza mbusu tu ile salamu alaikum yani?
Wewe hufai.
Ehe.
Mpendwa mtazamaji, Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam alitufundisha kaida moja. Maswali ya dini hayajibiwi mtu apendavyo, yanajibiwa kulingana na ule mtu amekuja. Kwa mfano, Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam alikuwa amekaa msikitini, akaja swahaba kijana kama mimi na wewe, akaambia Rasulullah, swali hilo hilo umeniuliza, ya Rasulullah, je, naweza mbusu mke wangu? Akaambia hauwezi. Baada ya muda akaja mzee mzee ajigogota, kizee akijiwezi, akamwambia Rasulullah, naweza mbusu mke wangu? Akamwambia mbusu hata mara 10. Maswahaba, namna gani bwana huyu mtume bwana, huyu mwambia hivi, huyu mwambia hivi. Kwa sababu mimi na wewe ndugu yangu Mwamkondo, tukiwabusu wake zetu mashini zote husimama za mwili. Sasa ile matamanio yashapatikana, lakini mzee mpaka asukumwe. Sasa ukaelewa, kwa sababu Ramadhani unaacha matamanio yako. Kwa hivyo mimi na wewe tukiwabusu wake zetu mashini zinasimama zote mwilini, kwa hivyo matamanio yanapatikana, lakini mzee hana shida. Wewe mzee ikiwa mashini zimekufa, lakini mzee mwenyewe pia hiyo mashini zimekufa. Kuna wazee wengine mashini zao ziko sawa, Sheikh. Kwa hivyo hao nao pia hawafai kubusu wake zao. Jambo lingine pia mtazamaji, ukiwa umefunga, yani mwezi mtukufu wa Ramadhan, haufai kulala na mke wako ama mume wako. Na ikiwa utalala na mumeo ama mke wako, yani kufanya tendo la ndoa, basi utafunga siku 60 zilizofuatana. Allah anakwambia fasiyamu shaharaini mutatabiain, utafunga siku 60 za kufuatana. Kwa mfano uwe umelala na mke wako mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, kisha baada ya Ramadhani uanze kulipa, uanze Ramadhani ya kulipa ya kwanza, ufike ya 59 uwe mgonjwa, ukianza tena waanza 1. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tujiepusheni na matamanio ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mtu uliza, je, mke wa haramu huyo ndio haramu kabisa? Sasa mke wa haramu wewe utakuwa sawa, wewe umejitia motoni. Kwa hivyo wake zetu tafadhali tusameheni. Wale wanawake ambao kwamba wana hamu sana tusameheni. Wanaume wenye hamu waongojea mpaka jioni. Usiku inaruhusiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia usiku, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturuhusu sisi wanaume kuweza kuingiliana wake zetu usiku wa Ramadhani. Allah anatuambia hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, nyinyi ni nguo zao na wao ni nguo zenu. Kwa hivyo usiku wa Ramadhani, ndugu yangu, fanya kiasi unachoweza.
Bila shaka mtazamaji, shukran sana Sheikh Kinyua kwa kuweza kuja studio zetu. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na atatukabalie saumu zetu, amin.
Asante. Amin. Amin inshallah.
Na Waislamu wote inshallah nawatakia saumu makbul na Ramadhan Mubarak. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, atupe siha na afya tuweze kukamilisha mwezi mtukufu Ramadhan na saumu zetu ziwe ni zenye kuswihi. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji, yale yote ambayo Daktari Kinyua ameweza kutufunza asubuhi ya leo tumeweza kuyatilia maanani, na vile vile pia mfuateni sana muweze kujifunza lugha ya Kiarabu, kwa sababu hakuna lugha nyingine siku ya Kiyama wala ndani ya kaburi isipokuwa lugha ya Kiarabu. Kule utaulizwa man rabbuka, au utaulizwa kamche nani. Mtazamaji, pumziko fupi, tuchukue pumziko fupi tupate tangazo la biashara, alafu tutarudi ndani ya mduara wa Bi Maliwaza ndani ya studio. Bi Maliwaza yuko ndani, Kamche yuko ndani na babu wa kasi yake yuko ndani, na mimi vile vile pia niko ndani. Mtazamaji, hii ni KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha.